Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Simu hiyo. Asante. Nilipata taharuki kidogo. La mwanzo kabisa ni kushukuru kwa fursa hii adhimu ambayo tumepewa na viongozi wetu, wazee wetu, hususan shekhe wetu, mlezi wetu, baba yetu, babu yetu, sahibul makam Said Ahmad Ahmad Badawi, kwa kufikiria kwamba na sisi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki tuje tuwe na sisi tuungane na ndugu zetu Waislamu katika Jamhuri ya Kenya katika hafla na hadhara hii ya kuzindua taasisi hii muhimu sana ambayo ni Baraza la Fatwa. Na sisi tumepokea hiyo fursa kwa mikono miwili, na ingelikuwa kuna zaidi tungeipokea hivyo, kwa sababu ni fursa adhimu na mkusanyiko wa Waislamu kwenye jambo la kheri. Kwa mujibu wa mashehe wetu tunaambiwa utarudiwa tena siku hiyo na siku hizo adhimu huko, tukiambiwa tulikuwa pamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu akubali hii iwe ni katika mizani zetu za kheri, na tukutanishe kama tulivyokuwa hivi tukiwa tena katika furaha zaidi, kwa sababu wakati huo inshallah tunapata yale tuliobashiriwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya pepo. Ama ukiona umepata fursa ya kuzungumza, alafu ikiwa wewe umewekwa katika wasemaji lakini ukapata fursa hiyo ukawa miongoni mwa wale wa mwisho, unakuwa umefilisika, kwa sababu watu wanakuwa wamekuja hapa wamezungumza mazuri, lakini sio na katika jalsa za Kiislamu ndio zinakuwa kheri zaidi, kwa sababu inapofunguliwa unaanza kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alikuja msomaji wetu hapa akatuanzia na inna fatahna laka fathan mubina, na akaenda akamalizia na alam nashra. Tukaona kabisa kwamba hili jambo sasa limekaa na limepata nguvu na baraka zote kwa mujibu wa mafundisho yetu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya baada ya kushakufua nimefilisika, nikasema kwa sababu ni mwakilishi wa wananchi wa Afrika Mashariki, ambayo jumuiya yetu ina mataifa 7: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Uganda, Jamhuri ya Burundi, Jamhuri ya Rwanda, Jamhuri ya Sudani ya Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi nije nitoe salamu kwa niaba ya wale ambao nawakilisha, na hususan Waislamu wanaotokea katika maeneo hayo niliyotaja, na hususan tukizingatia vile vile kwamba katika kazi ambazo zimefanywa na mashehe wetu na maulama wetu katika kutangaza dini ya Kiislamu na kuieneza dini, wamefika katika hayo maeneo niliyotaja. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Said Ahmad Ahmad Badawi hapa Saibul Makam ana wanawe kule, na kule Sudani ya Kusini, kwa sababu walifika mpaka kule Arua, ikawa na kule upande wa pili. Kwa hiyo hizi habari, yani hii Afrika Mashariki sisi ni wamoja, na ndio maana hapa taswira inaonekana kwamba kuna watu wametoka katika maeneo mbalimbali. Viongozi wetu wametoka Zanzibar, wametoka Uganda, wametoka Somalia, wametoka Ethiopia. Nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Na ni kwamba hii ndio Dhamira na lengo la Afrika Mashariki la kutuunganisha pamoja. Lakini Uislamu ulishatuunganisha mapema kama alivyozungumza shekhe hapa kwa kutumia ile aya ambayo waqtasimu billahi bihablillahi jamia wala tafaraka. Kwa hiyo tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane. Lakini vile vile kwa sababu fursa imepatikana na hili jambo limeonekana likisemwa semwa hapa kwamba limechelewa, hili jambo halijachelewa. Lingekuwa limechelewa ingekuwa halijafika, lakini limefika kwa sababu ndio ilikuwa limeratibiwa kwamba huu ndio wakati wake na huu ndio wakati muafaka, kwa sababu wamesema wasemaji waliotangulia hapa kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini katika masuala hayo tunaangalia zile changamoto. Tukiwasikia mashehe wetu wanasema siku hizi kuna mufti Google, kuna shehe Google. Sasa Google imekuwa ikileta upotofu mkubwa sana katika jamii, na vijana na hata watu wazima wanakuwa hawapati ule mwongozo stahiki. Lakini sasa chombo hichi kitasaidia kuweza kuleta elimu ambayo itakayotuongoza. Lakini tukiachana na habari ya mufti Google, tukiangalia duniani hivi sasa, kama mmesikia katika mataifa ambayo yanaaminika kwamba yanasimamia maslahi ya Kiislamu, kuna mtetereko fulani hivi, kwa sababu kuna shughuli ambazo sio za Kiislamu zimefanyika katika eneo ambalo hazikuwahi kufanyika kwa karne na karne. Sasa ina maana hapa panaweza pakatikana nusra ya jambo kama hilo. Lakini vile vile hili ni kwa masikitiko makubwa, ni kwamba tunafurahia teknolojia na inatusaidia sana, na tulipata kipindi cha changamoto hapa, ikawa watu hawezi kwenda mashuleni kusoma nini, ikawa watu wanasomea wengine kwenye mitandao. Lakini tunaona kwamba vile vile katika hii teknolojia watoto wanapata changamoto, vijana wetu na kuna mjadala mkubwa unaendelea kuhusiana na malezi ya vijana wetu, kwamba watakuja kuwa akina nani na maadili gani kama mtu anakaa anaingia katika teknolojia na anatumia masaa mengi. Sasa tunataraji katika chombo hichi patapatikana miongozo ya namna gani ya kuweza kuwasaidia vijana wetu na jamii nzima kwa ujumla kuweza kutumia teknolojia kwa manufaa, lakini sio kujidhuru. Jingine ambalo limezungumzwa hapa na Sheikh wangu Mheshimiwa mbunge wa Afrika Mashariki alizungumza hapa kwamba kuconnect na vijana. Lakini vile vile tumeona kwamba vijana wetu maadui wa ubinadamu, sisemi maadui wa Uislamu kabisa, ni ubinadamu hasa, wanawatafuta vijana na wanawafundisha tabia ambazo sio sahihi, kwa maana ya kwamba kuna masuala mazima ambayo vijana sasa hivi wanaharibika, na sitaki kusema zaidi kwa sababu yanaeleweka. Imekuwa ni mambo ambayo yanachafua hata kuyataja. Kwa hiyo vitu kama hivi tunataraji kwamba tukikaa sasa, kwa sababu inakaa shura ya maulamaa ambao watakaa watatoa fatwa, basi tutapata miongozo ambayo ni sahihi itakaweza kunusuru jamii zetu katika masuala kama haya. Na vile vile mimi kupata fursa hii na niseme tu kwamba nilibahatika kulelewa na mzee wetu ambaye nilibahatika kumwaga nikamwambia kwamba nakuja zangu huku, mzee wetu mzee Al Hassan Mwinyi, na aliniambia nitoe salamu kwa hadhara hii na nifikishe salamu zangu kwa Sahibul Makam kwamba yeye hajambo na analitakia hili jambo kila la kheri. Lakini jingine kwa ruhusa ya Sahib Makam na Samaha al-Mufti vile vile, kwa sababu Samaha al-Mufti akija akianza kuzungumza hapa atakuwa anamalizia. Tuseme tu kwamba sisi tuna kutoka upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kenya sisi ni ndugu zetu, tunashirikiana Kwa kila hali. Sheikh Shabal pale anasema shemegi yangu, lakini shemegi yangu na ndugu yangu kwa sababu yuko likaoa, lakini ndugu yetu vile vile. Zanzibar ilikuwa ni dola ambayo imetawala kote huku kipindi hicho kabla ya kuja kwa wakoloni. Kwa hiyo sisi tulishaungana zamani. Na kwa hiyo basi, kwa wale wachache ambao nitabahatika kuwataja, nipunguzie Samaha al-Mufti shughuli kidogo asije akapata kutambulisha. Samaha al-Mufti amefuatana na mshauri wake, amefuatana na Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa, amefuatana pia na Shekhe mkuu wa jumuiya ya vijana Sheikh Othman Zuberi. Lakini pia tumewaona ndugu zetu ambao wanatoka Tanga, Sheikh Mohamed Hariri, Sheikh Tata Wakali yuko hapa, ambaye yeye vile vile yuko anaunganisha, ni uunganishi kwa kote kote. Kwa hiyo katika hayo ndiona nichukue fursa hii niwataje ndugu zetu hawa. Wale ambao sijawataja sio kwa sababu nimedharau, lakini ni kwa sababu niliwaona hawa haraka haraka na kuwakumbuka, na ukikaa hapa katika eneo kama hili unakuwa unapata kidogo joto hivi. Sasa unaweza usiangalie vizuri sana, na hususan ikiwa sahibu makamu anakuangalia. Basi baada ya hapo mimi niendelee kutoa shukrani kwa kunisikiliza na nitamatishe kwa kulitakia jambo hili Mwenyezi Mungu alijalie kila baraka na kila kheri inshallah. Hii baraza la fatwa likamate hatamu, liweze kuleta neema na kila la kheri. Na ndugu zetu wa Somalia wamesema watafuata, washaanza kufanya kazi. Ndugu zetu wa Uganda wamesema wataangalia wasome, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia itazaliwa vile vile baraza la fatwa la Afrika Mashariki kwa siku za usoni inshallah biidhnillah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.